Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Jose Sinare na mwanasheria wa benki ya Stanbic Seoi Solomon ambao wanatetewa na mawakili Dr. Ringo Tenga, Majura Magafu na Alex Mgongolwa. Wakili wa serikali mwandamizi Shedrack Kimaro alieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkuu mkazi Mheshimiwa Emilus Mchauru kwamba shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, hakimu Mchauru amesema alitarajia kutoa mwenendo wa kesi hiyo, lakini amepokea taarifa kutoka kwa jaji mfawidhi wa mahakama kuu kwamba washtakiwa wanatakiwa kufika mahakamani huko. Hakimu Mchauru alisema kutokana na taarifa hiyo aliyopokea kutoka kwa viongozi wake wa juu, washtakiwa na mawakili wao hawana budi kufika mahakama kuu ili kujua nini kitachojiri. Hakimu Mchauru aliahirisha kesi hiyo hadi Mei 18 ambapo alisema washtakiwa wataendelea kukaa mahabusu kama taratibu za kisheria zinavyosema licha ya kuitwa mahakama kuu. Baada ya kufika mahakama kuu, jaji mfawidhi Moses Mzuna alisema swala ambalo lipo mbele yake linahusu taarifa ya pendekezo la kukata rufaa ya kupinga uamuzi wa kufutwa shtaka la 8 la utakatishaji fedha lililowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka. Shtaka hilo la utakatishaji fedha inadaiwa watuhumiwa wote kwa pamoja kati ya Machi 2013 na Septemba 2015 jijini Dar es Salaam walitakatisha fedha dola za Kimarekani milioni 6 kwa kuzihamishia kutoka katika akaunti ya kampuni ya Egma zilizokuwa zimefunguliwa benki ya Stanbic tawi Tanzania kwa namba mbalimbali. Jaji Mzuna alisema kutokana na uwepo wa taarifa hiyo mezani kwake, pande zote mbili zinapaswa kufika siku ya Alhamisi Mei 5 mwaka huu kwa ajili ya kuanza usikilizwaji wa rufani. Pia alisema licha ya kupanga tarehe hiyo kwa ajili ya kuanza kusikiliza, endapo kama upande wa jamhuri haujawasilisha hati ya rufani katika muda uliotolewa, basi itatolewa taarifa ya mwenendo wa kesi hiyo. Baada ya kutoa maelezo hayo, wakili Magafu alieleza mahakama kwamba wanakubaliana na hatua hiyo licha ya kuwa upande wa jamhuri haukufika mahakamani hapo. Uamuzi wa kufutwa kwa shtaka la 8 la utakatishaji fedha ulitolewa na hakimu Mchauru baada ya kukubaliana na hoja za mawakili wa utetezi kwamba halijakidhi vigezo vya kisheria. Hata hivyo, uamuzi huo ulipingwa baada ya jamhuri kupitia wakili mkuu wa serikali Oswald Tibabekomia kudai kuwa mkurugenzi wa mashtaka amewasilisha hati ya kusudio la mapendekezo ya kukata rufaa. Ni katika mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam ambapo shauri hili linalomhusu Harry Kitilya pamoja na wenzake wawili limefikishwa hapa, ambapo Mei 5 taratibu zingine za kisheria zitaanza kujibainisha. Nikiripoti kutoka mahakama kuu ya Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.